Unalala nini? Wewe unakuja kulala hapa? Hebu amka kwanza.
Dada, na wewe taratibu huko basi. Dada, na sina pumzika kidogo tu.
Unapumzika unafanya kazi gani?
Nimefagia hiyo nyumba lote ile ofisi.
Hujakuja kulala hapa sio kwenu, umesikia hapa kazini, umenielewa?
Sawa dada tu. Nimekuelewa.
Alafu usinizoezee, umesikia?
Kwani mimi nimekuzoea?
Ah, wewe unajifanya umeshindikana, unajibujibu ovyo eh. Kwanza mimi nikiongea sipendi mtu anijibu, umenielewa?
Ndio bwana.
Kelele!
Sawa.
Shika hela hapa ukatume. Eh?
Amuna, sio wewe.
Shina sasa. Wewe nitakuzaba. Umesikia?
Sawa.
Naomba nikutume ukanekera kwenye simu yangu, nataka nikumtumia bosi, umenielewa? 10, 20, 30, 40, 50. Kanitumie hela. Fanya haraka.
Sasa mbona hela yenyewe haijatosha?
Unasemaje?
Bado hela ya kutolea.
Ya kutolea? Kivipi sasa?
Sasa mimi nitatumaje hela bila hela ya kutolea?
Kanitumie kwenye namba yangu mimi, nimtumie bosi hela yake.
Dada, hela haijatosha, mimi nitatumaje hela ya bila ya kutolea?
Usinichoshe, umesikia?
Mimi sikuchoshi, nakwambia.
Wewe mbona uelewi lakini? Hebu kwenda kwanza.
Mimi nakuomba hela ya kutolea unanifokea. Watu wote hao wananiangalia unanifokea fokea tu.
Na wewe usinijibishe.
Sawa, sawa dada. Yaani huyu mwanamke sijui anajiona nani? Nyuma hana, mbele hana, katikati hana, tako lenyewe hana, hana chochote. Yaani anajishaua shaua tu. Mimi ni mtoto wa mjini. Kwa mjini gani alionangu? Mimi niliotoka kielimu watoto wananijua kule, alafu mimi yani mtoto ninalipa, mtoto nina shape. Nitamuzidi, nitamupiku huyo kurareki, yani mimi ndio ebitoke mwingine photocopy kurareki. Ananifokea.
Dada saizi.
Sota sota.
Mambo.
Ah, yani mambo menyewe mabaya tu.
Ubaya wake nini jamani?
Wewe naye usinichanganye. Yaani huyo dada ameshanichanganya na wewe unataka kunichanganya, unataka kunichanganya changanya tu yani.
Amefanyaje dadako? Nakukuta barabarani unaongea, kafanyaje dadako?
Ananifokea fokea yani.
Mtoto mzuri kama wewe. Ha?
Wewe mimi mzuri.
Mama yangu, umeumbika.
Kweli na kashapu ninako.
Umeumbika. Nakwambia inanitosha mimi tu peke yangu shepu hiyo. Mimi naitwa Heri. Mimi ni ndugu yake na Bakhresa. Heri Bakhresa, unaweza ukaniita hivyo.
Bakhresa.
Bakhresa
Bakhresa huyu huyu.
ndio yeye, ndio ndugu yangu.
Ndio ndugu yake.
Saidi Salim Bakhresa, yule ni ndugu yangu kabisa dadangu.
Choo. Leo nimeshukiwa na muujiza. Yaani ninapokuambia hapa nimetoka kutubuliwa na dada huko. Alafu nimekutana na ndugu yake Bakhresa. Hii ya moto hii.
Na kukuta huko barabarani unaongea peke yako, sio ya kutumia, ya kutumia. Ya kutumia ni nini tena ya kutumia?
Sio kutumia. We naye ndugu yake Bakhresa bana. Kwanza eti sikiliza. Dada amenikera. Yaani mimi ananituma, mimi namwambia nipe hela ya kutolea, eti ananipokea. Tena mbele ya watu.
Achana nayo huyo.
Kweli.
Mimi nitakusaidia ila ya kutolea.
Kweli nasikia Bakhresa na mahela ni tajiri mno hapo mjini.
Unaelewa? Nitakusaidia. Ndio tumezaliwa hivyo katika familia yetu. Saidi Salim Bakhresa ana matatizo ya hela mjini hapa.
Kwa hiyo na wewe una hela.
Mavyakula yote, mavinywaji yote anatengeneza yeye. Kwa hiyo sio tatizo.
Mawe, yani leo nimeshukiwa na muujiza wa malaika kutoka mbinguni. Mimi kukutana na mtu wake na Bakhresa mimi. Hii yani leo mimi sina shida kabisa, nimeshafurahi. Afu na haya macheni haya. Yaani ndio mara yangu ya kwanza nayaonaga kwa Diamond. Hadi na wewe unayo.
Namwazimaga Diamond afanyie video zile video anazofanyaga fanyaga Diamond, ndio anakujaga kwangu namsaidiaga, oh Eri Bakhresa nisaidie cheni zako, nampaga.
Ndio. Unaonekana ni mdogo wake na Bakhresa kabisa. Yaani nimedhibitisha kwa vidhibitisho vya macho yangu.
Sasa dada, umepewa hii hela, unasema hajakupa hela ya kutumia.
Ya kutolea.
Ah, ya kutolea hela.
Ndio.
Okay. Sasa mimi naomba nikusaidie. Mimi nataka nikuongezee hela ya kwenda kutolea.
Nisaidie. Kweli.
Ni kweli my dear.
Nina paralyze. Kwa hiyo unataka nikuamini wewe ni ndugu yake na Bakhresa?
Mimi ni ndugu yake na Bakhresa na hakuna tatizo lolote mbele yangu.
Yaani utanipa na mimi natuhela kwa basi.
Nasemaje? Kwa jinsi ulivyokuwa mrembo na mzuri, haki ya Mungu walai.
Yo, mawe.
Mungu kweli kaleta.
Kweli. Asante Mungu mdogo wake na Bakhresa.
Wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, sijapata kuona malaika kama wewe katika nafsi yangu.
Kweli. Yaani wewe nimeshakupa nafasi wala Alafu wewe ulivyo mdogo wake na Bakhresa tutaendana eti.
Umeona eh?
Ndio.
Alafu sasa hata vimili vyetu vyenyewe tunaendana.
Achana na mvimili, basi nisaidie hiyo hela.
Sikiliza nikwambie, hii ni shilingi ngapi?
Hii ni shilingi 50,000 hii.
50,000.
Si unaona 1 2 3 4 5.
Sasa nigie hiyo hela, mimi nataka nikuongezee hapa upate hela ya kwenda kutorea.
Oh, kweli eh?
Ni kweli
Sawa. Kwa hiyo wewe unaenda kuniwekea Tigo Pesa.
mimi nakuwekea Tigo Pesa na hela ya kutolea.
Na unaweka na ya kutolea. Yaani nikuamini.
Ah, wewe tena mtoto mzuri kama wewe jamani. Hebu nijue kwanza jina lako, unaitwa nani?
Na paralyze. Inaitwa ebitoke yani.
Ebitoke. Wow.
Na paralyze.
Sasa tulia.
Wasuwahi hapa sasa utaniongezea na kutolea sawa?
Na ya kutolea.
Namba ya dada leta, unayo simu hapo?
Simu ninayo.
Pia namba ya dada.
Simu hapa, wala usijali. Hii hapo hiyo.
Tena una kasimu kazuri. Kweli wewe ni Heri Bakhresa.
Nitakutafutia kama hii.
Usiniambie wewe.
Nakwambia mama.
Yaani utanipagawisha mno, nitakupa mahaba yote. Sawa. Sawa, yaani hii hapo. Nenda kuweka namba hela kwenye hii. Uweke na ya kutolea na ya kwangu na mimi nataka nikabadilishe hizi nywele, sawa?
Kwa hiyo namba hii niweke na hela kabisa ya kutolea.
Na ya kutolea na mimi utanitumia hapa kwa kubadilisha hizi nywele.
Sijali, sijali, sijali.
Sawa yani.
Nisubiri basi hapo eh.
Sawa.
Dakika moja nakupa.
Sawa mtoto wa Bakhresa jamani.
Nisubiri hapo mtoto mzuri.
Sawa.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Ebitoke yani.
Mimi naitwa Eri nani?
Heri Bakhresa.
Nakuja dakika moja nakuingizia.
Sawa. Haya. Jamani, yani mimi leo yani sijui nitalala wapi, sijui kushoto, sijui kulia. Yaani nimekutana na kaka yake na Bakhresa. Alafu anaenda kuniongezea na hela ya kutolea choma. Yaani kwa kweli, yaani nasikia joto sio joto, baridi sio baridi. Yaani nasikia yani nawashawasha kidogo yani choma. Sasa mbona anakimbia? Lakini hamna shida kwa sababu anawahi, anataka niwahi ili twende wote. Heri Bakhresa jamani. Mungu wangu asante kwa kuletea baraka mimi. Tena na yule dada ambaye hana nyuma wala mbele wala katikati wala kulia wala kushoto. Narudi naenda kumwambia hela imeshaingia, anipe na mimi kaela kangu kaeli Bakhresa. Hey, sasa leo ndio tutajuana. Naenda kupamba babu, mimi ndio Ebitoke, nimetoka kielimu, nimechinjwa chale, nimempata Heri Bakhresa, tajiri mkubwa duniani, amenipa na hela ya kutolea na hela ya kusuka.
Yaani huyu mpaka sasa hivi hajarudi. Kaenda wapi na zile hela za watu? Yaani leo akija msanii nitamfumua mimi leo. Hey, atanijua vizuri. Mpaka sasa hivi hajarudi. Mpaka sasa hivi muda wote huu atakuwa analanda mitaani tu. Yaani nitamfumua haya tatu amini. Yaani atanijua mimi nani? Maana nishachoka. Bosi naye ndo anataka hela yake nimtumie. Hela mpaka sasa hivi jamani. Wewe haya. Unasemaje? Mimi sio hela yangu, ile hela ni ya bosi. Unasemaje ya kusikiliza?
Nasikia joto. Yaani nasema hivi hela zako dada. Hela zako
Wewe usinitanie ujue hela ziko wapi? Usije ukawa umeibiwa.
hamna, sijaharibiwa.
Ila hela ziko wapi?
Mtoto wa Bakhresa dada.
Mtoto wa Bakhresa.
Mdogo wake na Bakhresa.
Wewe usinichekeshe, umempa hela mtoto wa Bakhresa ndo nani?
Ameniambia ananitumia na ya kutolea.
Yaani wewe umetapeliwa mjinga wewe, pesa ya bosi mimi nitamwambia nini jamani hela ya watu?
Hamna dada, si ndio namsubiri anakutumia na ya kutolea.
Wewe usinitanie Ebitoke, nitakukumuta wewe utuamini, nitakuzaba. Yaani Ebitoke umetapeliwa. Yaani wewe nitakuzibua leo. Ameenda kuniletea na kutolea. Wewe nitakuzaba. Naomba hela ya watu. Mwenyewe anataka hela yake. Unasubiria kuja kutolea. Wewe nitakuzibua, umesikia? Nitakuzibua wewe, nitakupiga.
Dada ananiletea na ya kutolea.
Wewe nitakukumuta.